Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa ni mfuatiliaji mkubwa zaidi wa mitandao ya kijamii, what I know ni kwamba tayari kuna habari ambayo tushakuwekea hewani kuhusiana na namna ambavyo mke wa ALIKIBA alikuwa amelalamika juu ya namna ambavyo pia hatamani kupangiwa mambo yake na mpenzi wake. Aliweza kutumia Insta story akaposti swala ambalo alikuwa anahitaji kuweza kuuliza mashabiki zake, yani wale watu ambao wamekuwa wakimfuatilia sana kwa social media platforms, akitamani kuweza kutambua wao wanasema nini kwa wale wanaume ambao wamekuwa wakiwapangia watu wao, especially wale ambao wameachana nao vitu vya kufanya. Sasa unaambiwa Mwana HAS_BILLION hutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, namzungumzia Irene Arola, mrembo ambaye alifanikiwa kuweza kumpata mtoto mmoja na ALIKIBA. Aliweza kuhitaji kufahamu, je, tunamwita vipi mwanaume ambaye anahitaji kumpangia mwanamke masharti ya nini na nini aweze kukifanya? Lilikuwa ni swala ambalo lilikuwa limeulizwa na huyu mrembo, lakini kutoka kwa Irene Alora, mara baada ya kuweza kuuliza lile swali, ALIKIBA naye alipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho alikuwa amekiuliza, na mara baada ya kuweza kuona kile ambacho alikuwa amekiuliza, ikambidi aweze kuchukua vifungu vya dini. Yani ALIKIBA akamjibu mke wake kisiri kidogo kwa kutumia vifungu vya kidini zaidi, na aliweza kutumia pia moja kati ya hotuba ambazo zilitolewa na moja kati ya watu wa muhimu sana kwenye ulimwengu wa dini, nazungumzia kwenye ulimwengu wa imani zaidi. Akawa anazungumzia namna ambavyo mwanamke ambaye hasikilizi maono ya mume wake ni kitu gani ambacho inabidi akifanyike. Of course ni mijadala mikubwa ambayo imejitokeza, nikasema wacha nisogeze pia kwa Mwana HAS_BILLION aweze kusikiliza kile ambacho kimeweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii ambacho leo tumeweza kukipokea kwa mara ya kwanza kabisa. Hebu tazama ama sikiliza kidogo namna ambavyo huyu shehe anazungumza hapa kwenye hii video. Imani yangu ni kwamba umesikiliza vya kutosha. Of course pia na uhakika kuna ujumbe ambao umeweza kuupata, na kwa kile ambacho pia kilikuwa kimezungumzwa na mke wa ALIKIBA ya kwamba unamwita vipi mwanaume ambaye anakupangia masharti, unamwita vipi? Yani unamchukulia vipi? Ni baadhi ya vitu ambavyo na uhakika pia ALIKIBA kwa namna moja ama nyingine tayari amevijibu kupitia hiyo speech ama kupitia hiyo hotuba ambayo imetolewa na kiongozi wa dini ambaye alikuwa anawahutubia waumini. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo itakuwa inajitokeza, iwe ni ndani lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusisitize Mwana HAS_BILLION, make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukapate kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Wanaume wanateseka. Tena nataka dada zangu wanisikilize, maana hii itawekwa YouTube yote wataipata. Wanaume walalamika na wateseka kwa sababu wanawake majumbani, hili la kwamba wanapoamrishwa watii hawatii. Wanawake wanakwenda na vichwa vyao, sisemi wote, wengi wao wanakwenda na vichwa vyao. Akwambia mimi sikufungwa kwetu kwa baba yangu, huwezi ukanifunga wewe. Mimi nitatoka na nitakwenda kwa time ninayotaka na pahali ninapotaka kwa muda ninaotaka kwa mapenzi yangu mwenyewe. So usiniingilie kabisa, it's not your business. Hii si kazi yako wewe. Haya ndio mateso. Mwanamume yuwaungulika kwa yeye ni kawam ndani ya nyumba, na baadhi ya wanaume ni watu hawawezi vita, hawataki kupiga wake zao. Sasa wanaungulika ndani kwa ndani. Wallahi, wachunguzeni baadhi yao pressure, baadhi yao masukari. Wanaume wanateseka. Tena nataka dada zangu wanisikilize, maana hii itawekwa YouTube yote wataipata. Wanaume walalamika na wateseka kwa sababu wanawake majumbani, hili la kwamba wanapoamrishwa watii hawatii. Wanawake wanakwenda na vichwa vyao, sisemi wote, wengi wao wanakwenda na vichwa vyao. Akwambia Mimi sikufungwa kwetu kwa baba yangu, huwezi ukanifunga wewe. Mimi nitatoka na nitakwenda kwa time ninayotaka na pahali ninapotaka kwa muda ninaotaka kwa mapenzi yangu mwenyewe. So usiniingilie kabisa. It's not your business. Hii si kazi yako wewe. Haya ndio mateso. Mwanamume yuwaungulika, kwa yeye ni kawam ndani ya nyumba, na baadhi ya wanaume ni watu hawawezi vita, hawataki kupiga wake zao. Sasa wanaungulika ndani kwa ndani. Wallahi, wachunguzeni baadhi yao pressure, baadhi yao masukari.
Wait, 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 wait. Un tout verre.
Okay.
Tu me connaissais si bien?
Yes. Yes.
Donc,
Donc.
donc,
Donc.
tu m'avais.
Yes.
Tu m'avais. All right. Tu me connaissais si bien, donc tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Yes.
Tu m'avais.
No.
Alright, stop. Yeah. All right, let's do this. Okay, let's hear the melody.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.